Wavaa magwanda, wavaa magwanda, wanavaa magwanda, wanaenda Dodoma siku za sherehe, siku za kula bata. Ila sasa hivi tuko field, sasa hivi ndio kazi yenyewe, hatuwasikii, hatuwaoni na magwanda yao hatuwasikii.
In short,
Tunamsikia mama peke yake ndio anayeongea kwamba Oktoba tunatiki.
platform ziko kimya,
Wavaa magwanda wako wapi? Wale ambao yes, wale ambao kukiwa na mikutano mikubwa ya CCM tunawaona Dodoma, tunawaona wapi, wame promo kubwa, wameshona manguo yao kwa madesigner na nini.
platform ziko kimya, promo kubwa.
Nao where are they? Wako wapi sasa hivi?
4 months to go.
Wako wapi sasa hivi? Tunamsikia tu mama mwenyewe anasema jamani, Oktoba tunatiki.
Oktoba tunatiki.
Why mwenyekiti pekee?
Mbona platform hazitiki?
Mbona kwenye platform zao hatuoni?
Platform hazitiki.
Mbona hatuwaoni? Wako wapi?
Okay, of course ni kitu ambacho sikielewi, mimi mwenyewe sikielewi, kwa sababu mikutano mingi unaona mikutano mingi tunaiona ya CCM, mikutano mingi ya chama chetu wamejaa watu chungu mzima, alafu hao watu chungu mzima wamevaa nguo mpeni za kijani, lakini sasa hivi tukinasikia kelele za upande wa pili, wao kwenye platform zao kuko kimya.
Uelewi au tunajua ni wanafiki. These people are coward. Wamejazana huko kibao. Kimya.
Sasa hizi nguo za kijani wanavaa kwa sababu gani?
Kwa hiyo wako wapi?
Wanaenda Dodoma kufanya nini?
No, nafikiri wao ni watu wa kipindi cha shangwe, kipindi cha bata.
Ha?
Unaona, yani unaambiwa yes, mtu anakuja anakuona mzuri kipindi kile ambacho wewe uko vizuri, hauna challenge yoyote, hauna changamoto yoyote, ndio watu wanakukimbilia.
Au wazee wa fursa?
Lakini the minute unakuwa kwenye why?
Hapana, si kweli, mimi nakataa, sio hivyo. No, no, no. Hawa watu ni yule mtu ambaye anajua kabisa unakata roho, lakini una milioni 10 mfukoni, anakuja pale.
Sijaelewa. Hapo umeniacha.
Ni hivi, yani anajua kabisa wewe una janga fulani, lakini una kitu anachokitaka. Sijui umenielewa? Hawa
Sijaelewa. Sijakuelewa.
ningekupa mfano mwingine lakini ungeleta watatu. Yaani ni mtu ambaye wewe tayari una shida, si ndio, binafsi, lakini hawezi kukusaidia shida yako, ila kuna kitu anakitaka kwako, si umenielewa eh?
Yes, hapo nimeelewa. Yeah, nimeelewa kwamba ya
Lakini atakuja kwa sababu ya kile kitu, lakini vitu vyako hataki kujihusisha.
anachokitaka ya
Angalia sasa, ukiangalia sasa hivi
au ndo hao mahypocrite tunachosema wanafiki.
umeona kwamba mikutano ya CCM inajaa watu ambao wanaenda kwenye mikutano. Naomba tuelewane, watu wanaenda kwenye mikutano sio watu wadogo, ni watu ambao wana platform kubwa Tanzania, si ndio?
Yes, sana sana sana.
Nikisema platform na maana media, na maana page zao, na maana biashara zao ambazo wakizitumia hizo, tuone support yao ya Oktoba tunatiki ziko wapi kwa chama, au zile kijani wanavaa za nini?
Yes, kwa chama sapoti yenu kwa chama iko wapi sasa hivi?
Sijui umeelewa, iko wapi?
Sasa hivi ndio wakati, sasa hivi ndio wakati wa kuona, kwa kuwaona mnaongelea chama, mnakiongelea chama, mnaongelea Oktoba, ilani mpya, lakini na utekelezaji wa ilani iliyopita kwamba kuna kazi nzuri sana imefanywa na chama.
Like right now, sasa hivi this time tuna 4 months, ilani mpya imetoka juzi iliyopita, viko wapi? Lakini platform zao kimya, lakini kule kuvaavaa, kupendeza, stori nyingi, promo, wanaenda kule.
Kimya. Siku ya mikutano.
Kwa what's the point?
Cowards.
Umeona eh?
These people are cowards.
Sijui umeelewa. Sasa najaa ni unafiki mtupu umejaa.
Ndio hivyo, ni wanafiki mkubwa sana.
Umeona? Kwa hiyo
Ni unafiki.
at some point mimi nafikiri hata chama chetu CCM
Tuwaone, tuwaone, tuwaone. Mimi nachosema tuwaone, sio wakati wa mikutano tu.
inabidi
Sasa hivi mama anasema mwezi wa 10 tunatiki.
platform ziko wapi, zinafanya nini? Na hii jamani, tunazungumzia wote yani mimi sasa hivi, yani mimi furaha yangu ingekuwa ni kama Samia haongei, sijui umenielewa eh?
Wai mama peke yake anasema. Kwa nini aongee? Hakutakiwa kuongea, hakutakiwa kuongea.
Samia haongei sasa hivi, mama haongei, nyinyi wote mnaojaa kijani.
Ndio tunawaambia hapa.
Sasa mimi nazungumzia nani? Mimi nazungumzia wasanii. Nikisema kwenye wasanii, na maana wasanii wa mziki, nazungumzia wasanii sijui maigizo, sijui nani wote.
Kwanza wasanii unawaonea. Ngoja kwanza.
Ah, ngoja ngoja nimalize.
Wewe mbona unawaonea wasanii bwana?
Nimesema naanza, naanza, naanza. Maana wasanii ndo wa kwanza.
Wasanii wa mwisho.
Sisi ndo vipembele kuandika nyimbo.
Wasanii waweke wa mwisho.
Tunataka sisi wasanii, subiri kwanza, wasanii na kuja na hao wafanya biashara, si ndio?
Waweke mwisho. Waweke mwisho. Kuna ma big fish ndio hao. Ungeanza na hao ma big fish hao.
Alafu na wenyewe na viongozi wenyewe wa CCM tayari, umeona eh?
Hao ma big fish wanaopata miradi. Kuna watu wanapata miradi ya serikali, wanapata fedha nyingi sana kwa kutekeleza miradi ya serikali, na wanaendaga huko kwenye hiyo mikutano kwa sababu wanataka kuwini hizo fursa.
Wanataka kuonekana wana support, umeona? Lakini sasa hivi wako wapi kwenye peji zao?
Nao ndio wakati wa sasa hivi ndio muda wa kusapoti.
Hatuoni chochote, hatuoni chochote kwenye peji zao.
Yaani kipindi kile naweza kusema chama ndio wakati ambacho kinawahitaji ni nao. Sio kipindi ambacho wanafanya mikutano yao, si mikutano mikuu, si mikutano.
Eh, ndio
Sawa, kipindi kile tunaweza kwenda, lakini kipindi ambacho sasa hivi chama kinahitaji support yenu.
sasa hivi ambapo sauti inatakiwa zisikike,
Ile support ambayo mnaonyeshaga mnaenda Dodoma, ile ndio inahitajika sasa hivi.
kijani nyingi na imekaa pale.
Sasa hivi ndio inahitajika, wala Mama Samia kutakiwa kuongea, Wala hatakiwi hata kusema chochote, kwa sababu nyinyi mnafahamu utekelezaji wa ilani iliyopita, ilani mpya imezinduliwa, mnafahamu, na nyinyi wenyewe ndio wanufaika wakubwa, mmefaidika sana na biashara ambazo mmepewa, network ambazo mmepewa na chama, mnajua.
Na nyinyi ndio mmefaidika wakubwa kutoka huko NEC, lakini peji zenu ziko kimya, peji zenu ziko kimya.
Why hypocrite, why coward, mnafanya nini?
Nyinyi mnafanya nini huko na kijani? Mnafanya nini huko na kijani? That's the point.
Cheni unafiki, ndio hivyo.
Kwa hiyo twende hivyo deeper. Mimi ndio nataka kusema hivi, kuna hawa watu unajua kinachosikia ni nini? Kuna watu wamejificha, wamejificha hivi, umeona?
Kivipi? Sijaelewa.
No, no reforms, no, no nani, wamejificha, alafu wako humu ndani, alafu kuna wengine wako nje sasa, wanajificha kwa sababu ya fursa.
Alafu wako humu humu kwenye hiki kichama. Yeah. Eh, ah.
Kwa hiyo hawataki kuonekana wanamsapoti mama, sijui umenielewa hapo?
Now you are talking.
Wanajificha huku nyuma huku, no reforms, hawataki kuonekana, hawataki kuonekana.
Ah, kwa hawataki kuonekana.
Sasa huo ni unafiki, ndo hao Simba wamevaa nini?
Sasa hao ndio wanafiki wakubwa, wamevaa nani, ngozi ya kondoo.
Sasa my point ni hivi, twende sasa kwenye actual real data.
Eh,
Watanzania ni hivi, mimi nataka nizungumze na vijana wenzangu, this is very serious. Tunasikia sana sema no reforms, you know nini, no nini, nonsense.
afu neno silipendi, sipendagi hata kulitamka.
Sasa let's talk clear. Tanzania sasa hivi, kama wewe ni kijana, usingekuwa chuo kama serikali ya Samia, serikali ya CCM isingetengeneza mazingira ya wewe kusoma.
Rafiki, yeah.
Tanzania sasa hivi wafanyabiashara Kariakoo na Tanzania nzima wasingekuwa na move around kufanya biashara kama hizo platform, hizo infrastructure zingetengenezwa. SGR imetengeneza thousands of job. Hawa watu wote wanaopiga piga kelele no reform wanaojificha wako kule SGR, wako Air Tanzania, wamejaa kule. Sijui unanisikia? Wapo, wako kwenye haya madaraja yaliyotengenezwa thousands.
Ndio maana hawajitokezi kwenye peji zao.
Umeona, hawataki kusema kwenye peji zao. Then kuna wengine ambao wanajua kabisa wanafaidika na nchi yetu imefunguka, sio kwenye madini, sio kwenye maji, kwenye kila sekta.
Ah. Ah. Ma NGO haya, NGO zilikuwa zishakata roho.
Haya, turudi hapa Tanzania. Umeona, watu walikuwa chakata roho, lakini sasa hivi wamejificha.
NGO zilikuwa zimekata roho. NGO zilikuwa zimekata roho.
Umeona,
Mama Samia alipokuja akafungua maskini nchi, funding zikaanza kurudi tena.
hela zinaanza kuzunguka Tanzania, wao wanafaidi, ila sasa hivi wanajificha huku nyuma.
Wako wapi? Wako kwenye road reform. Wako kwenye road reform.
Lakini kama wanajificha, kwa sababu wanasema hivi, kama wewe hutoi sauti yako kusema, basi wewe ndio uko nao.
Eh, eh.
It's either uko na mimi au uko na wale. It's very clear, hakuna katikati.
Yeah, hakuna katikati.
Sasa maisha ni kwamba sasa hivi Tanzania kuna wazungu wanakuja Tanzania, kuna Wachina, kuna Wahindi wamejaa Tanzania, kuna foreigners sijui wa West Africa, wa Nigeria.
Yeah.
Hawa wanafuata nini hapa?
Fursa.
Sasa wewe Mtanzania kijana unadanganyika no reforms no election, wakati kuna wageni kibao wanakuja hapa wameona fursa zilizokuwa Tanzania.
Eh, uvivu. Wavivu. Hao wote ni wavivu. Hao wote wanaopiga na kelele za no reforms.
Sijui umenielewa? Sasa wao walichojua ni kwamba, ngoja ni mimi niwasaidie, let me help them.
Wavivu vijana. Actually,
Mimi nimetembea nchi nyingi duniani na nimeishi. Hakuna serikali hata moja inayochukua hela inaweka mfukoni kwako, my friends,
Hawa ni wale vijana ambao mnakaa vijiweni, mnadanganywa na hao
mnaodanganywa. Hakuna nchi hata moja mnazijua, sio Marekani, sio Uingereza, hizo nchi kubwa tunazijua, tumekaa tumeishi. Hamna mtu anayekuja anachukua hela anaweka wapi? Mfukoni.
mfukoni kwako. Lazima ni
Wanachokitengeneza ni platform ya wewe kuwa huru, upate amani na infrastructure ya kufanya vitu, na ndio maana sasa hivi nenda Kongo, si ndio?
ufanye kazi zako.
Nenda Kongo sasa hivi, si ndio?
Kongo kufanya nini tena?
Nakupa mfano, nenda Kongo.
Unanivuruga.
Mfano nakwambia, nenda Kongo, nenda Ukraine, nenda Israel, nenda Gaza, alafu mwambie kijana no reforms no election, kama atakuelewa hicho kitu.
Hakuendeki, hakuendeki, hakuendeki.
Why? Kwa sababu hakuna platform infrastructure ya watu kuendelea kufanya kazi, vijana kuendelea. Sasa Tanzania tumetengenezewa platform, lakini tunakuwa so ungrateful, tunakuwa wapumbavu, wajinga, hatuoni fursa. Ila mgeni anatoka huko, Mchina anatoka thousands of miles, anakuja Kariakoo anaona fursa.
Na anaiona fursa Bongo.
Muhindi anatoka kwao anakuja hapa anaanzisha kampuni. Sijui umesikia? Sijui wazungu wanatoka Ulaya, wa South America, wa West Africa hapa, sijui Ghana, Nigeria, wamejaa hapa sasa hivi.
Wamejaa kibao sasa hivi.
Wewe Mtanzania kijana unadanganya no reforms no election. Come on man, you have to smart up kwamba hicho kitu hakuna.
Yeah. Na wakitoka hapo wanarudi vijiweni, maisha yao magumu, wanalalamikia serikali.
Umeona? Wasichokijua ni kwamba serikali haiwezi kuweka hela mfukoni kwako. Serikali inatengeneza fursa. Fursa tuliopewa Tanzania ni amani. Tumepewa sasa hivi tunatengenezewa mwendokasi, sijui yani, maana yake wewe unaweza ukamove Dodoma ukaenda Morogoro ukaenda Mwanza ukafanya chochote, unafanya biashara na tuna uhuru, tuko free. Ndio maana nasemaje, tuwachukue hawa vijana wanaojifanya no reform no election sasa hivi, si ndio? Tuwachukue tuwapeleke Kongo, si ndio? Tuwachukue tuwatoe sasa hivi tuwapeleke Ukraine, tuwapeleke Israel sasa hivi tuone, kwa sababu unajua saa nyingine kuna watu wako so ungrateful, yani kama wanakuwa brats. Si unajua maana brats, wanaita brat kids. Yani wewe una kila kitu Tanzania, unatakiwa utumie akili yako, tafuta fursa, tafuta sehemu zenye shida, hudumia watu. Kwani hawa watu walikuwa hapa hawana hela wamezitoa wapi? Wamepata wapi hela hizo? Sasa wasichokujua ni kwamba hawa wanasiasa biashara
Uchwara, malizia wanasiasa uchwara.
yao kubwa Ni siasa. Wao biashara yao ni siasa. Naomba hichi kitu wanielewe, biashara yao ni siasa. What does that mean? Wao hata kama Tanzania inaendelea isiendelee, biashara yao ni siasa. Wanakuingiza wewe ambao biashara yako sio siasa, wewe unatakiwa utafute hela, wanakuingiza kwenye mkumbo, wanajifanya no reform no election, wanakutia kwenye nani, wanakujaza ujinga, sijui umenielewa.
Wanakujaza ujinga.
Wakati wao biashara yao ndio siasa, kwa sababu wao hawana means yoyote ya kuingiza hela Tanzania. Sijui kama unanielewa.
Minzi yao, minzi yao.
Hawana means, ni kupiga mdomo, kupiga kelele, kuongea vitu ambavyo havipo, propaganda. Sijui umenielewa. Sasa maana yake what happens ni kwamba hawa vijana wanaaminishwa vitu ambavyo havipo. Narudia tena, hakuna serikali Tanzania au duniani ambayo itachukua hela ikutie mfukoni wewe kijana, inabidi uhaso, uhangaike, upambane. Na sijawahi kusikia serikali ya Tanzania imemfuata kijana imemkataza kufanya biashara. Sasa hivi wanapewa boom mpaka wanapewa mikopo mpaka ya kusoma certificate, sijui diploma.
Mikopo ni mingi, kuna mikopo kwa wanawake, kwa vijana.
Umeona mikopo chungu mzima ipo. Sasa wewe reform unaulilia reform gani? Ndio nasema ni hizo propaganda ambazo wanasiasa wao, kwa sababu biashara yao ni siasa, wao wanaona CCM isipotoka madarakani, wao biashara zao haziendi.
Sasa wanatakiwa waitoe kwa mkakati, sio kwa vurugu.
Kwa hiyo lazima they move. Sasa sijui umenielewa, sio kwa kuwadanganya,
Wafanye kazi, wajenge, wajijenge wao, wajenge vyama vyao mpaka Watanzania wawaelewe, ndio wapate hizo nafasi, lakini sio kwa fujo na kuwaingiza vijana ambao wanashinda vijiweni, ambao hawafanyi kazi, wanakwenda kuingia huko na kuanza kupigapiga makelele.
sio kwa uongo uongo. Kwa hiyo exactly
Lakini yote kwa yote, mnaoendaga Dodoma, mko wapi sasa hivi? Mbona hatuwaoni? Zile shamra shamra zile za Dodoma zile kijani kwa sana, katuo nyingi,
Shamashama chungu mzima, kijani, catwalk nyingi, na mna platform kubwa sana nyinyi, mna platform kubwa sana, hatuoni.
madizaina kila namna. Sasa hivi mko wapi? Mko wapi? Mbona hatuwaoni?
Oktoba mama tunatiki, ziko wapi?
Oktoba tunatiki, mbona hatuzioni?
Hatuzioni. Hawa watu wanaokuja wanasema no reform no election, wapi kwenye peji zenu mmetoka? Mnaogopa nini?
Mnaogopa nini?
Mnaogopa kitu gani? Wewe kama kwa yani hapa is simple, either uko na mama au uko kwingine. It's very simple.
Alafu pia nafikiri pia ni wakati chama kiangalie watu ambao chama kinawapa platform, kinawapa nafasi, kama sijui ni ya ubunge, ni ya udiwani, ni ya nini, wawe ni watu ambao kweli ni masojas wa kukitetea chama. Huwezi kumpa mtu nafasi ananufaika na chama alafu yeye sasa hivi yuko hajulikani.
Wamekaa kama wana midomo. Sasa unaongoza kitu gani?
Yaani wako sasa hivi wako wanazo wamenyamaza kimya, yaani kama vile sasa sio, sijui hatuelewi kwa kweli, kama ndio wako vyama vya upinzani, wako no reforms, kwa sababu haongei chochote.
Alafu page wanazo, platform wanazo. Ndio maana nikakwambia
Mtu yoyote ambaye yuko kwenye Chama cha Mapinduzi na hasemi chochote sasa hivi, maana yake anasapoti hizo movement za upande mwingine, ila tu hawezi kusema, kwa sababu kama angekuwa yuko fronti kwenye chama chake angekuwa sasa hivi anasema Oktoba tunatiki.
wewe uko upande mwingine. Tuongee kweli, hawezi kusema tunatiki.
Ndio hivyo.
Umeona, Oktoba tunatiki.
Kwa hiyo mko wapi?
Mimi sitaki nione tu sijui page ya UVCCM na CCM tu peke yake ndo zinabaki Oktoba tunatiki, wakati kuna maelfu yanajaga Dodoma kwenye mikutano.
Mko wapi? Mko wapi? Eti zenyewe tu ndio zinaweka Oktoba tunatiki. Why? Hata peji ya CCM na UVCCM hazikutakiwa sasa hivi ziwe zinaongea hayo mambo. Wale wote wanaonufaika na Chama cha Mapinduzi na serikali iliyoko madarakani, kwa maana ya kwamba kuna watu wengi, viongozi mbalimbali mmepata hizo nafasi, kupitia hizo nafasi mmefanya vitu vingi. Mko wapi sasa hivi?
Page zenu tunataka tuone kijani.
Mko upande gani?
Hiyo kijani tunaiona kwenye nguo, tunataka tuzione kwenye page, kwenye biashara zao, tuone page.
Tunataka tujue. Sio kipindi tu cha mkutano Dodoma. Sasa hivi tunataka tujue mko upande gani? Mko upande gani?
Yeah, choose. Maanake sana sana nataka kufanya sisi wajinga hapa. Hamna mtu mjinga. Hamna mtu mjinga.
Mko upande gani?
Mko upande gani?
Tokeni muonekane, acheni unafiki, hakuna vuguvugu, hakuna katikati.
Choose. Tokeni muonekane.
Wedha huko huko au huko huku. Uko wapi?
Nafikiri tumemaliza.
Mko wapi? Mko wapi?
Wanasemaje? No kiss no mahaba.
Mko wapi? Ndio hivyo, la kwenu hilo.
Wamesikia eh? No kiss no mahaba. Jamani, mumposti mama ndo tujue. Makonda alisemaje? Mposti mkewe tujue.
Tujue kama unanipenda. Posti chama chako, posti tuone uko upande gani.
Sasa posti mama tujue. Wewe uko wapi? Posti tuone. Wewe siwezi.
Oktoba tunatiki au no reform, tujue uko wapi.
Tujue uko wapi. Silete utani hapa.
Acheni mambo yenu, sete ujinga hapa. Jamani, lakini.